Letu na amani na umoja vilivyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Abedi Amani Karume, na kuimarishwa na kuendelezwa na viongozi waliofuata wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, ni kudumisha amani na umoja wetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, nimefika hapa kwa lengo moja kubwa la kutambulishwa na wananchi wa Dar es Salaam. Nimetambulishwa na nimekaribishwa vizuri sana, na niseme tu kwa dhati, nimefarijika sana mapokezi tuliyoyapata. Nimefarijika sana na mapokezi tuliyoyapata. Nimeeleza na nimeeleza kule Dodoma katika ilani ya uchaguzi ambayo sisi na mwenzangu na wengine wote watakaogombea katika viti vya ubunge na udiwani itasimamia haki kwa Watanzania wote. Tutasimamia umoja wetu, tutasimamia maendeleo, tutasimamia viwanda, tutasimamia mambo ya afya, tutasimamia mambo ya barabara, tutasimamia mambo ya reli, tutasimamia mambo ya maji na hata kero zingine ambazo nimezitaja. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu, ninazungumza jua linawaka, haki ya Mungu kweli, tutafanya kazi, tutafanya kazi. Ninawaomba wana Dar es Salaam na Watanzania wote, mkiamini Chama cha Mapinduzi, mkiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini katika kukiamini Chama cha Mapinduzi, niwaombe utakapofikia wakati ule wa kuchagua madiwani na wabunge, mchague wabunge wa CCM na madiwani wa CCM ili mafiga yale yaweze kwenda vizuri. Ukiwa na tochi ya betri tatu, ukiweka mabetri mawili halafu katikati ukaweka gunzi, ile tochi haiwaki. Niwaombe ndugu zangu, nimekwisha eleza msimamo wetu na msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo hayana chama. Mwana Chadema anahitaji maendeleo, mwana CCM anahitaji maendeleo, mtu wa UDP anahitaji maendeleo, asiye na chama anahitaji maendeleo. Lakini ni ukweli usiopingika, maendeleo ya kweli yataletwa na kiongozi anayetoka Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tushikamane kwa pamoja. Sura yangu ni mbaya mbaya, lakini saa nyingine nakuaga nzuri usiku. Sura ya Samia yenyewe nzuri, lakini mnachohitaji Watanzania ni kazi. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanahitaji kuondolewa kero zao. Watanzania wamechoka kulalamika. Mimi ndugu zangu sio mkali, mimi ni mpole kweli, ila ninawachukia kweli watendaji wa serikali ambao hawatimizi wajibu wao, na hao ndio nitalala nao mbele, ili Watanzania wa hali ya chini waweze kufaidi na nchi yao na uhuru wao na maendeleo yao bila kuangalia itikadi ya vyama vyao.
Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nisije nikazungumza zaidi nikapotea, lakini ninawashukuru sana viongozi wa Dar es Salaam.